Ngoja. Ushaijiuliza mbona wasee hupata kipara? Ama ulidhani ni kwa sababu wanafikiria sana? Zii. Acha nikuchanue. Wasee wengi hupata kipara kwa sababu ya hereditary condition inaitagwa androgenetic alopecia. Meaning, kama babu yako side ya mother alikuwa na kipara, kuna chance pia utapata kipara. But kama pia babako alikuwa na kipara, chances zako za kupata zinaongezeka double. According to the American Hair Loss Association, 95% of hair loss in men huletwa na androgenetic alopecia. Hii genetic trait hufanya wasee wakuwe sensitive to byproduct ya testosterone yenye inaitagwa dihydrotestosterone ama DHT. Hair follicles zinakuwa very sensitive to DHT. Inafanya zianze kukua ndogo na lifespan ya nywele huanza kupunguka. Eventually, zile hair follicles zimekuwa affected huacha kutengeneza nywele kabisa ama zinatengeneza nywele kiasi. Ukicheki nywele yako inapungua na kipara inakam, usiwe na worry, mko wengi. According to the American Hair Loss Association, 25% ya wasee wenye wameinherit kipara inaanza kuja at age 21. By age 35, around 66% of men watakuwa wamepata levels tofauti za hair loss. By age 50, approximately 85% of men watakuwa na nywele kiasi kuliko vile ilikuwa. Other than genetics, unaweza pata kipara kutoka kwa fungal infections, kuchomeka, chemicals na mafuta za kujipaka, ama cancer treatments kama chemotherapy. Kama umeanza kupata kipara, kuna dawa unaweza tumia ndio kupunguza hair loss, ama ufanye laser treatment ndio kuchangamsha hair follicles zitoe nywele. Pia unaweza fanya hair transplant surgery kama Wayne Rooney. Nipe like na uende ucheki dermatologist kama uko worried about hair loss.